Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam. E bwana, karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feeds, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe kuendelea kupata update zote tunazokuletea kuhusiana na wasanii na mambo mbalimbali yanayotokea ndani ya Bongo TZ na Afrika nzima kwa ujumla. Okay, watu wanapopigana na vita dhidi ya ushoga wana maana kubwa kwa sababu kiukweli ni jambo la kwanza ama ni jambo moja ambalo kiukweli si utaratibu wa Mwenyezi Mungu alivyomuumbia mwanadamu, lakini pia maadili na tabia zinakuwa zinabadilika kiukweli. So tizama video hapo, unaona baadhi ya mashoga wakiwa wakifanya sherehe zao hapa jijini Dar es Salaam. So wako free sana kabisa na wanafanya mambo yao na mambo yao yanaendelea, yani wamejiachia na wamejiachia sana. Hii ni namna ambavyo inaashiria kwamba kiukweli sasa hivi mambo yanaendelea kuwa mabaya sana, mambo yanaendelea kuwa mabaya na kadri yanavyozidi kufungua macho ndivyo taifa linavyozidi kuharibika, linaharibika. Ona watoto wa kiume hao the way walivyo wanavotia aibu familia zao na wanaume wengi, maanake wanatutia wanaume ama wanawatia wanaume aibu kwa namna na maisha yao na staili yao jinsi walivyo na jinsi wanavyoishi maisha yao ya ushoga. Kiukweli ni jambo sio zuri, ni jambo la kufuatiliwa kwa udi na uvumba. Lakini by the way, hii ni issue ya kimataifa ama ni issue ya utawala wa kidunia, so we don't know kitu gani kitaendelea ama kitu gani kitaendelea kukua ama kitatokea, kwa sababu kupambana na ushoga maana yake unapambana na jumuiya ya mataifa. Lakini weka akili kichwani mwako kuhusiana na haya mambo, wewe unayazungumziaje ama wewe unafikiriaje au wewe una maoni gani kuhusiana na vijana wetu hawa kuingia katika masuala ya ushoga na jinsi the way wanavyoishi na maisha ya namna hiyo kiukweli. Ni changamoto gani na mambo fulani? Toa idea yako kuhusiana na hivi vitu vinavyoendelea, weka comment yako hapo chini. Tutashare ideas kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na taifa letu, kwa sababu mambo ndo kama hivyo unavyoona. Vijana wa kiume wanavaa nguo za kike, wanacheza mziki, yes, ndo mambo kama hayo, wanaingiliwa kinyume na maumbile na mambo fulani fulani hivi, mambo ya kishenzi sana. So ni hivyo bwana, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe kuendelea kupata update zote tunazokuletea. Karibu sana Bongo Feeds.